Msikilizaji, karibu katika sehemu ya 7 msimu wa pili simulizi Skendo. Katika sehemu iliyopita naongelea sehemu ya 6 msimu wa pili, tulikuwa tumeishia pale ambapo yalikuwa yanaendelea mazungumzo kati ya Ruby na Zari. Ni pale ambapo alikuwa ameamua kumuita Nawari kutokea Saudi Arabia kuja kuendeleza pale alipoishia Mateo Murumbi baada ya Mateo Murumbi kupigwa risasi na kuwa katika chumba cha matibabu. Zari alishauri kwamba wamshirikishe rais jambo lile. Anasema ni vipi kama akigundua kwamba tumefanya mambo bila kumshirikisha? Atakasirika sana, akasema Zari. Atakasirika ndio, lakini nitamueleza ukweli kwa nini tumefanya hivyo tulivyofanya, akasema Ruby. Kwa nini tusimueleze wakati huu? Akauliza Zari. Zari, that not a good idea. Tukimueleza rais kwamba tunamhamisha Mateo Murumbi, lazima tu atataka kufahamu mahala tunapompeleka, na anaweza hata akataka kwenda kumtembelea kujua maendeleo yake, na huko hata kwenda peke yake, kwani kila endako rais huongozana na walinzi na wasaidizi wake, na kama miongoni mwao yupo mtu mmoja ambaye atakuwa na mahusiano na hao jamaa tunaowatafuta, basi atapeleka taarifa kwao na maisha ya Mateo yatakuwa kwa mashakani sana. Ninashauri tuwe majasiri katika jambo hili, na kama akituuliza Mateo amepelekwa wapi, tutamjibu tu kwamba yuko sehemu salama na tutamueleza sababu kwa nini tukumshirikisha, akasema Ruby. Ruby, nashauri tumshirikishe rais katika swala hili. Mtakwenda Ikulu na kuzungumza naye, atatuelewa tu. Isitoshe kwamba ni yeye ambaye tutamuomba tusaidie kupata makazi salama kwa ajili ya Mathayo, akasema Zari. Wakaendelea kujadiliana na kukubaliana na wazo lile la Zari. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji. Kilichoendelea twende bumper to bumper. Kama kawaida, Patrick CK kwenye karamu ameshakamilisha kazi yake. Director niko nyuma ya mic hapa anaendelea kusababisha mchongo mzima, na kazi nitawachia Simulizi Mix ambao wao ndio wamedhamini mchongo mzima ambao unaendelea sasa hivi na kuhakikisha kwamba inakufikia wewe kupitia Android application ya Simulizi Mix app au pale ndani ya SMX app au ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix au WhatsApp 0677062012. Yote hiyo ni kuhakikisha kwamba msikilizaji unapata simulizi kwa uzuri kabisa bila kupata shida yoyote kutokea studio hizi za Simulizi Mix. Twende pamoja kujua nini kilijiri msikilizaji katika sehemu ya 7 msimu wa pili, simulizi ikiwa ni skendo, yani skendali kwa Kizaramo inaitwa Kashfa. Twende pamoja msikilizaji. Kitu cha kwanza alichokifanya Rais Festus baada ya kufumbua macho saa 12 kasoro dakika 7 asubuhi ni kuchukua simu na kumpigia Zari. Zari, nataka nijue maendeleo ya Mateo Murumbi, akasema Rais Festus. Mateo Murumbi anaendelea vizuri Mheshimiwa Rais. Alizinduka na madaktari wamekuwa wakifuatilia kwa ukaribu sana maendeleo yake mpaka sasa hivi hali yake inaendelea vizuri sana, akajibu Zari. Asante kwa taarifa hii nzuri. Tafadhali msiondoke hapo SNSA, hakikisha kwamba Mateo anapata matibabu ya hali ya juu sana. Nataka apone haraka kaendelee na shughuli yake ya kuweza kuwasaka wa mashetani. Nikipata wasaa ninaweza kuja kumjulia hali hapo baadaye. Hakuna haja Mheshimiwa Rais, sisi tuko hapa na kama kuna tatizo lolote litatokea basi tutakujulisha haraka sana. Alafu Mheshimiwa Rais, nataka kuja kuonana na wewe baadaye, kuna masuala nataka kuzungumza na wewe, akasema Zari. Nashukuru Zari, tutaonana hiyo baadaye, akasema Rais Festus na kukata simu. Maendeleo mazuri ya Mateo Murumbi ndicho kitu pekee ambacho nilichokihitaji kukisikia asubuhi. Akawaza kwa kiinuka kitandani na kujinyosha, alafu akakumbuka kitu, akachukua simu na kumpigia mkurugenzi wake wa habari. Shikamoo Mheshimiwa Rais. Marhaba. Gideon, umepitia magazeti ya leo tayari? Hakuna taarifa yote ile mbaya? Akauliza Festus. Mheshimiwa Rais, tayari ninayo magazeti yote ya leo na kubwa liloandikwa ni lile swala lako tu la mtoto wa nje. Ukiacha hilo hakuna habari yote nyingine ya kwako. Asante sana Gideon, akajibu Rais Festus ambaye kwa kawaida yeye ni si mpenzi sana wa kusoma magazeti. Kwa nini wale jamaa hadi asubuhi hawajasambaza picha zangu? Wameogopa au kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Akawaza na kuchukua tena simu akazitafuta namba za katibu mkuu Profesa Simon na akampigia simu na ikaanza kuita. Afadhali leo simu yake inaita, nilikuwa nimekwisha anza kupata na wasiwasi. Mheshimiwa Rais, akasema Profesa Simon. Mzee Simba, shikamoo. Marhaba, unaendeleaje? Nimekutafuta sana jana, haukuwa ukipatikanika simuni, kuna tatizo gani lilikupata? Simu yangu ilipata matatizo kidogo Mheshimiwa Rais. Nilikwishaanza kuingiwa na hofu eti. Usihofu Mheshimiwa Rais, ni matatizo madogo tu. Sawa Mzee Simba, ninataka kufahamu kama wale jamaa waliwasiliana na wewe tena siku ya jana. Nimeshangaa kwa nini mpaka sasa hivi hawajasambaza zile picha kama walivyokuwa wamekusudia endapo kama nisingetimiza madai yao. Mheshimiwa Rais, hata mimi ninashangaa kwa nini hawajasambaza. Nilizani kwamba labda umekubali madai yao. Hapana, siwezi kukubaliana nao kabisa yani. Msimamo wangu hautabadilika Mzee Simba. Nini basi? Nini ambacho kimetokea hadi ukashindwa kusambaza picha? Akauliza Profesa Simon. Hujawasiliana nao tena? Rais Festus akauliza. Hapana Mheshimiwa Rais, sijawasiliana nao tena. Good, hebu tusubiri tuone nini ambacho wanapanga ukifanya, lakini naamini kabisa kwamba vita haijakwisha hadi pale watakapokuwa wamempata Mateo Murumbi, akasema Rais Festus.
Mheshimiwa Rais, naamini mpaka sasa umekwisha fanya tafakari ya kutosha. Kama wakipiga simu tafadhali kubali matokeo yao. Mzee Simba, msimamo wangu hauyumbi hata kidogo. Siwezi kuogopa watu hawa. Siwezi kuwapa nafasi ya kuichezea ofisi. Hivyo kama watakupigia waambie kwamba wakasambaza hizo picha, mimi siwezi kabisa kuwapa hicho wanachokihitaji. Sawa Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuelewa. Kama wakipiga simu nitawaeleza hivyo. Jana uliwasiliana na Mzee Titus, kuna chochote kile ulimueleza kuhusu picha zile? Hapana, simueleze chochote kile. Good. Usimueleze yote yule kitu chochote kile. Hebu subiri hadi pale watakapokuwa wameziona hizo picha mtandaoni, wale jamaa watakapokuwa wamesambaza, sawa? Akasema Rais Festus na kuagana na Mzee Simba. Katu siwezi kusalimu amri kwa wale majamaa. Ninamwambia Mateo Mulumbi apone kwa haraka sana ili amalizie vita hii, na ninaapa kama akifanikiwa kuweza kuwapata hawa jamaa, adhabu watakayoipata ni mbaya sana. Hakuna atakayejua amekwenda wapi, wote watakwenda katika jela ya siri na huko watafungwa hadi siku watakapoiaga dunia. Wataishi kwa mateso makali na hawataliona jua tena katika maisha yao. Akawaza Rais Festus na kujiandaa kwenda kufanya mazoezi ya asubuhi. Habari kubwa iliyotawala vichwa vya habari vya magazeti ni rais kukiri kuwa na mtoto wa nje, na nyingine ni mauaji ya mfanyabiashara mkubwa wa vipuri vya magari aliyeuawa na watu wasiojulikana akiwa dukani kwake pamoja na wafanyakazi wake. Habari nyingine ambayo ilikuwa imepewa uzito ni ile ya kifo cha mchungaji Lucas wa kanisa la Injili ya Wokovu aliyeteketea kwa moto na familia yake. Wakati Nabii Kasiano akiyapitia magazeti asubuhi, simu yake ikaita, alikuwa ni Po. Po, habari za asubuhi? Nzuri kabisa mkuu. Kwa taarifa gani mpya? Tayari tumekwisha anza maandalizi ya mission ya leo. Tunachokisubiria hapa ni ramani ya jengo hilo. Kama umeipata tayari tunaitaka ili tuweze kufanya kazi. Akasema Po, endelee na maandalizi, bado sijaipata ramani hiyo. Mipango inaendelea kuweza kumpata mtu ambaye analifahamu jengo hilo, na pale atakapokuwa amepatikana basi nitakufahamisha. Akasema Kasiano. Leo ni leo, iwe mvua iwe jua, lazima Mateo Mulumbi apatikane. Amenitesa sana huyu mtu. Nimekosa usingizi, chakula hakishuki kwa sababu yake. Kwa namna yoyote ile leo lazima Mateo Mulumbi apatikane. Akawaza Nabii Kasiano. Mateo Mulumbi alifumbua macho na kumkuta Ruby akiwa amelala katika sofa ambalo lilikuwa liko ndani ya kile chumba alicholazwa. Mashine mbalimbali zilikuwa zimemzunguka ili kuweza kusaidia mifumo mbalimbali ya mwili wake ifanye kazi. Akamtazama Ruby aliyekuwa katika usingizi mzito sana. Namwonea huruma sana Ruby. Anapitia kipindi kigumu mno. Najua hata kwa nini nilikuwa nimemshirikisha katika ile jambo. Nataka kufanya kila linalowezekana kuweza kuhakikisha kwamba yeye na familia. Matao akataka kuinuka akae, lakini akahisi maumivu makali tumboni, na muda huo huo muuguzi akawa ameingia haraka haraka. Kama hata usiinuke tafadhali, endelea kulala tu, na kama kuna kitu chochote unakihitaji basi utabonyeza tu kitufe hiki hapa, na muuguzi kama hayumo humu chumbani atakuja mara moja. Unajisikiaje kwa sasa hivi? Akauliza yule muuguzi. Naendelea vizuri ila bado na maumivu tumboni. Usihofu, atakwisha tu maumivu hayo, akasema yule muuguzi. Naomba muamshe Ruby tafadhali, akasema Matayo, na yule muuguzi akamfuata Ruby akamwamsha taratibu. Ruby alifumbua macho na kuelekeza kitandani, akamkuta Matayo amekwisha amka, akainuka haraka haraka na kumfuata Matayo. Akasema Ruby kwa furaha sana. Sijui nimpe Mungu zawadi gani kwa maendeleo haya mazuri, akasema Ruby. Hata mimi namshukuru sana Mungu kwa kurejeshea uhai wangu. Tangu nimeanza kazi ya ujasusi kwa mara ya kwanza, nilihisi kwamba ninakufa. Zari yuko wapi? Akauliza Matayo, na Ruby akamwomba yule muuguzi ampigie simu Zari amtake afike mara moja pale chumbani. Unajisikiaje kwa sasa? Naendelea vizuri sana isipokuwa tu bado nina maumivu zile sehemu ambazo nilizokuwa nimejeruhiwa. Akasema Matayo. Pole sana Matayo. Tukio lile lilikuwa ni baya sana na wote tulikuwa tuko na wasiwasi mno na kumlilia Mungu kwamba asikuchukue muda huu ambao bado tunakuhitaji mno. Hatukueleza usiku ulipokuwa umezinduka, lakini rais naye alikuwepo hapa hadi upasuaji ulipomalizika ndipo akaondoka. Akasema Ruby, rais alikuwepo hapa? Ndio, alikuja kukaa na sisi hapa hadi akahakikisha upasuaji umekamilika ndipo akaondoka. Akajibu Ruby na mlango ukafunguliwa kaingia Zari. Matayo, akasema Zari na kumfuata Matayo pale kitandani. Natamani nilukeluke kama mtoto mdogo kwa furaha nilionayo kwa maendeleo yako ya mazuri. Mungu ni mwema siku zote na husikiliza maombi ya wote wanaomuomba, hata wale wakosefu kama mimi. Akasema Zari kwa hisia na machozi yakaanza kumlengalenga. Yazuia machozi yasitoke Zari. Huu ni wakati wa kumrudishia Mungu utukufu kwa kunirejesha tena uhai wangu, kwa tukio lile ningeweza kupoteza kabisa maisha. Akasema Matayo, na Zari akapiga magoti pembeni ya kitanda cha Matayo akasema, Matayo, thank you. Asante sana kwa kuokoa maisha yangu. Na deni kubwa sana kwako ambalo sijui hata nitalipaje. Akasema Zari kwa hisia kama kawaida yake anapokuwa katika hisia kali machozi humtoka. Zari, usilie tafadhali. Toka siku ya kwanza uliposisitiza kwamba utaongozana na mimi kila sehemu ninakwenda, nilikuahidi kukulinda na ndio maana nikafanya vile.
Kuna wakati nilikuwa nataka kumpoteza Ruby. Nilijifunza kuanzia hapo kuwalinda watu wangu kwa gharama yote ile pale tunapokuwa tupo katika mission, akasema Matayo. Na kwa maneno ya kusema Matayo kwa jambo hili ambalo lilifanya. Zari, bado tuko vitani, hivyo tuyaweke pembeni mambo haya hadi pale tutakapokuwa naweka kama vita tumemaliza. Umefika wapi hadi sasa hivi katika kuwasaka wale jamaa? Akauliza Matayo. Matayo, tafadhali kwa sasa hivi usiwaze kabisa chochote kuhusu mapambano. Kwa muda huu tumejielekeza katika kuhakikisha kwamba unapona na unakuwa katika afya njema, ndipo mambo mengine yaendelee. Akasema Ruby, come on ladies, tuko vitani na tuweze kusimama baada ya mpiganaji mmoja kujeruhiwa. Mapambano lazima yaendelee. Call for me a doctor now. Akasema niite daktari. Akasema Matayo. Matayo, hebu naomba uelewe afya yako ni kitu muhimu mno. Wewe ndiye kiongozi wa mapambano haya, na ndio maana tunataka kuhakikisha kwamba unakuwa katika afya njema kwanza kabla ya kuendelea mapambano. Akasema Zari, I'm fine. Akasema Matayo na kutaka kuinuka akakunja uso kwa maumivu. Matayo, please don't be stubborn. Akimaanisha kwamba usiwe msumbufu. Umepigwa na risasi tatu na umefanyia upasuaji mkubwa. Jipe muda mapumziko, tuachie kila kitu, tunaweza tutaweka mambo sawa. Usiwe na hofu yoyote ile, sawa? Akasema Ruby. Ruby, you don't know these people. They are very dangerous than you think. Call me a doctor. I need to get out of here now. Akamaanisha kwamba Ruby, wewe wajua ya watu ni watu hatari sana zaidi unavyofikiria. Niitie daktari, natakiwa kuondoka mara hapa sasa hivi. Akasema Matayo, na Zari akampigia simu Dr. Fred ambaye alifika mara moja. Unaendeleaje Matayo Murumbi? Dr. Fred, niko vizuri. Naomba tafadhali niruhusu niondoke hapa. Kuna mambo mengi ya kuweza kufanya yanayonisubiri. Akasema Matayo. Matayo, kwa sasa hivi haitakuwa rahisi kuruhusu kaondoka kutokana na afya yako ilivyo. Tumekufanyia upasuaji mkubwa jana, kuondoa risasi tatu mwilini mwako. Upasuaji huo umechukua takriban masaa 5. Hebu naomba utupe muda kidogo tuendelee kuangalia maendeleo yako, alafu tukijiridhisha kwamba unaendelea vizuri tutakuruhusu utoke, lakini kwa leo haitawezekana. Tunaomba siku chache tu. I don't need days, I need to be discharged now. Akisema kwamba sihitaji siku, sijui masiku, natakiwa kuruhusiwa sasa hivi. Matayo, hatuwezi kuruhusu leo kama nilivyokuambia. Mheshimiwa Rais alikuja mwenyewe hapa jana na akaeleza umuhimu wako kwake na kwa nchi pia. Akatutaka mimi na wenzangu hapo kuhakikisha kwamba tunafanya kila lililo ndani ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunaokoa maisha yako. Matayo, wewe ni mtu muhimu sana hivyo. Na kuomba vumilia kidogo ili hali yako iwe nzuri, kisha utakwenda kuendelea na shughuli zako. Akasema Fred. Dr. Fred, nitakaa hapa kwa siku ngapi? Akauliza Matayo. Siwezi kusema nitakaa hapa kwa siku ngapi, lakini pale utakapojisikia kwamba hakuna tatizo katika afya yako tutakuruhusu utoke. Matayo, hebu turuhusu tukuhudumie na kuhakikisha kwamba unakuwa salama. Asante Dr. Fred. Akasema Matayo, na Dr. Fred akatumia dakika chache kumpima kisha akatoa maelekezo kadhaa kwa muuguzi halafu akatoka. Umesikia kile alivyosema Matayo? Akasema Ruby, na Matayo akafumba macho alafu baada ya muda akasema sawa. Mmeshinda. Thank you Matayo. We'll take good care of you. Akimaanisha kwamba asante Matayo, tutakuangalia. Akasema Zari, na Matayo akawa kimya kwa muda akawaza alafu akasema, nataka kufahamu kuhusu tukio la jana. Matayo, tafadhali usiwaze mambo hayo japo kwa muda ambao uko kitandani, akasema Ruby. Japo nipo kitandani lakini misheni haiwezi kusimama. Mambo lazima yaendelee. Mmekwisha gundua namna gani wale jamaa walikuwa wameweza kujua kwamba tuko pale tunazungumza na mchungaji Lucas? Akauliza Matayo. Matayo, ulieleza tuchunguze kama kuna kamera za siri zimefungwa ndani ya ile nyumba? Akasema Zari. Ndio nilihisi hivyo kwa sababu wale jamaa wasingeweza kujua kama tuko pale kama hakuwa anatutazama katika kamera. Akasema Matayo. Nilituma timu ya wataalamu kwenda katika nyumba ile kuchunguza kama kuna kamera za siri zimefungwa, na kilichotokea kilishangaza sana. Nini kilitokea? Akauliza Matayo na kufumba macho kwa maumivu. Matayo, una maumivu, tafadhali pumzika. Akasema Zari. Nimekwisha zoea maumivu, hiki ni kitu kidogo sana. Hebu endelea, nini kilitokea? Walipofika walikuta nyumba ikiwaka moto. Nyumba iliwaka moto hao? Hakuna anayejua nini ambacho kisababisha moto huo wake. Watu wetu walipofika mahali hapo walikuta nyumba inateketea kwa moto. Bastard. Akasema Matayo na kufumba tena macho kwa maumivu. Lazima walijua kwamba kuna kitu ndani ya ile nyumba na ndio maana wakaamua kuichoma moto. These people are very smart. Hawataki kuacha alama yote nyuma, akasema Matayo. Nimepitia magazeti ya leo, imeandikwa habari ya mchungaji kuteketea kwa moto, lakini hawajasema kuhusu risasi. Magazeti yote yameandika kwamba Lucas na familia yake wameteketea kwa moto ambao unadaiwa kusababishwa na kulipuka kwa mtungi wa gesi. Akasema Zari. Hao jamaa wanao uwezo wa kutaka habari gani iandikwe katika magazeti na ipi iandikwaje. Wana hela na hakuna wanachoshindwa kupindisha. Vipi kuhusu ile picha za rais zimesambazwa tayari? Akauliza Matayo. Hapana, mpaka sasa hivi hajasambaza. Akasema Ruby. Kwa nini hawajasambaza wakati rais amekataa kufuata matakwa yao? Hatujui ni kwa nini mpaka sasa hivi hawajasambaza zile picha. Hao watu wanashangaza sana. Nini kimetokea?
Hatujui uwezekano wakawa wameogopa, akasema Ruby. Kuogopa? Hawa jamaa hawafahamu nini maana ya neno kuogopa. Yaani kuna kitu lazima kimetokea na ndio maana hawajasambaza ile picha, akasema Matayo. Matayo, kuna jambo jingine. Nilipata ujumbe pia jana kutoka kwa Zero. Zero alikutumia tena ujumbe? Ndio, akajibu Ruby. Can I see it? Akauliza Matayo na Ruby akamuonesha ule ujumbe kutoka kwa Zero. Huyu Zero anaonekana ni mtu ambaye yuko na hawa jamaa, lakini anatusaidia sisi kwa kutupa taarifa za mipango yao. Kwa nini anatupa taarifa? Tukimpata huyu mtu anaweza kutusaidia sana kuufahamu mtandao. Ruby, hakuna namna ambayo unaweza kuifanya kumpata huyu Zero? Akauliza Matayo. Matayo, hawa jamaa wanatumia teknolojia hali ya juu sana. Ni wataalam na wanajitahidi kuhakikisha kwamba wanaficha mawasiliano, ndio maana wanaweza hata kutumia laini za simu ambazo hazijasajiliwa. Nimejitahidi sana kuweza kumtafuta kutaka kumfahamu nani, lakini sijafanikiwa, akasema Ruby. Anaonekana yuko upande wetu na anatusaidia. Kwa nini basi asitupe taarifa zinazoweza kutusaidia kuweza kulifahamu kundi la Black Mafia na mtandao mzima wa wafanyabiashara za dawa za kulevya hapa nchini? Akauliza Zari. Mimi nadhani huyo mtu yuko undercover na anakwenda taratibu ili asije kugundulika. Muda utakapofika tutamfahamu tu. Kuna majasusi wengi sana ambao wamejipenyeza katika mitandao hii ya dawa za kulevya na hao wamekuwa ni msaada mkubwa sana katika kupata taarifa za haya magenge. Hata huyu Zilo kwa namna jinsi ambavyo anavyotupa taarifa naamini kabisa ni mmoja wao. Hebu tumpe nafasi aendelee na misheni yake, na pale atakapoona kwamba kuna haja ya kuweza kutusaidia basi atafanya hivyo. Sisi tuendelee na mipango yetu. Swali linalobaki kwamba wamefahamuje kama niko hapa? Akauliza Matayo. Hatujui wamefahamuje, akajibu Zari. Kuna kitu nilimwambia Zari jana usiku kwamba katika hili la picha za faragha za rais kuna kitu cha kujifunza hapa. Rais mwenyewe amekiri kwamba mahusiano yake na Zandile ni asiri kubwa sana, na wanaofahamu jambo hilo ni watu wake wa karibu. Anahisi kati ya watu wake wa karibu kuna mtu mmoja au kadhaa ambao wanashirikiana na hawa jamaa tunaokuwa tunatafuta, ndio maana wakaweza hata kufanikisha kupatikana kwa zile picha. Nakubaliana na rais kwamba hawa jamaa wanaweza kuwa wamepenyeza hata watu wao miongoni mwa watu wake wa karibu kabisa, na ndio maana nakuwa na rais siri zake kuweza kuvuja. Tunatakiwa tuchukue tahadhari sana tunapokuwa tunamueleza rais kuhusu maendeleo ya mipango yetu, akasema Ruby. Ruby yuko sawa, hata mimi ninahisi hivyo. Na wasiwasi kwamba hata taarifa za uwepo wangu hapa SNSA zinaweza kuwa zimetoka kwa mmoja kati ya watu wa rais. Isingekuwa rahisi kwa Black Mafia kujua kama niko hapa bila kupewa taarifa kutoka katika chanzo chao. Rais alikuja na walinzi wangapi jana usiku? Akauliza Matayo. Sifahamu alikuwa na watu wangapi, lakini humu ndani alikuwa na walinzi wanne. Wachunguzeni hao walinzi wa rais aliokuwa nao humu ndani jana usiku ili tuweze kujua kama taarifa hizi za mimi kuwepo hapa zimetoka kwa mmoja wa watu hao, akasema Matayo. Kuna kitu ambacho nimekumbuka. Jana wakati rais anatoa damu, akasema Zari na Matayo akamkatisha. Rais alitoa damu? Ndio, alitoa damu. Ulipoteza damu nyingi hivyo ilihitajika damu kwa haraka, na kwa bahati nzuri rais akawa na kundi la damu ambalo wewe unaweza ukapewa, hivyo basi akatolewa damu kaongezewa, akasema Zari. Da. Nifikisheni shukrani nyingi sana kwake kwa wema walionitendea, akasema Matayo. Endelea Zari na kile ambacho ulichokuwa unakisema, akasema Matayo. Nilikuwa nasema kwamba wakati rais akitoa damu, kuna mmoja kati ya walinzi wake alitufuata mimi na Ruby tukiwa tupo katika chumba cha mapumziko, akatuuliza kama kuna kitu ambacho tunahitaji. Nikamwambia kwamba hatuhitaji chochote kile. Hakuondoka, akauliza tena kwamba yule mtu ambaye yuko katika chumba cha upasuaji ni nani? Hatukumjibu chochote kwani tayari rais alikuwa ameshatoka katika chumba ambacho alikuwa anatolewa damu. Sielewi kwa nini mtu yule alikuwa amekuja kutuuliza swali lile. Kwa wakati ule hakuna ambaye alikuwa anafikiria sawa sawa, wote akili zetu zilikuwa tumezielekeza kwa Matayo, lakini sasa baada ya mawazo haya ya Ruby ndipo akili yangu imefunguka na nimeweza kulikumbuka hili jambo. Hoja ya Ruby ina msingi sana, itabidi ufanyike uchunguzi kuweza kuwachunguza wale walinzi wa rais aliokuwa amekuja nao jana usiku hapo hospitali, akasema Matayo. Sawa Matayo, tutafanya hivyo, akasema Zari. Ruby, nilikuomba unitafutie taarifa za yule mlembo Zandile, kuna chochote umekipata? Matayo akauliza. Kuna mambo tulielezwa na Rais Festus mwenyewe kuhusiana na mahusiano yake na Zandile, akasema Ruby na kumuelezea Matayo kila kitu alichokuelezwa na Rais Festus kuhusu namna alivyokutana na Zandile. That's not enough. Dig deeper. Akionyesha kwamba haitoshi. Chimba zaidi. Nataka taarifa za kina kuhusiana na Zandile na mahusiano yake na Rais Festus, akasema Matayo. Sawa Matayo, nitafanya hivyo. Turejee katika ujumbe wa Zero kwamba tayari wamekwisha fahamu mahali nilipo na wanakuja kunifuata. Nini mipango yenu? Tumejadili na tumekubaliana kwamba utakaa hapa SNSA kwani ulinzi ni wa uhakika sana. Kuna walinzi wenye silaha na ukiacha hao upo mfumo wa kisasa sana wa ulinzi wa kielektroniki. Kama hao jamaa watavamia ile jengo hawatatoka salama, akasema Zari. Zari, naheshimu sana mawazo yenu na nakubali ulinzi wa hapa ni mkubwa sana na Wa uhakika, lakini naomba tuzingatie ushauri wa Zilo kwamba niondoke mahali hapa. Hawa jamaa sio kufanyia mzaha, ni kikundi hatari na hakuna mahala wanakoshindwa kuingia. Kitu cha msingi ni kutafuta sehemu salama nikapumzika, kisha baada ya hapo yafanyike maandalizi kabambe kabisa kuwasubiri hao jamaa. Watakapokuja basi wakute tumejiandaa, tunawasubiri. Tuwape mshangao wa mwaka na asitoke hata mmoja wao hapa. Find me somewhere safe. Kule katika shamba la makomando si salama tena, kwani rais alifika kule akiwa na walinzi wake ambao tunaamini kwamba yupo mmoja wao au kadhaa ambao wanashirikiana na hao Black Mafia. Nataka sehemu nyingine ambako nitapata nafasi nzuri ya kuweza kupumzika, akasema Mathayo. Tuna nyumba zetu za SNSA lakini sitaki twende huko. Msijali, tutapata nyumba salama, akasema Zari. Na Dr. Fred akaingia tena akawataka watoke ili aweze kumpima mgonjwa. Asajile Mlabwa, mkurugenzi wa idara ya kupambana na ugaidi Tanzania, aliwasili katika ofisi za taasisi ya Mama Bella, mke wa Rais Festus. Alipokewa na mmoja wa walinzi akamuongoza katika ofisi ya Mama Bella, ambako alikuta Mama Bella akiwa na mkuu wa jeshi la polisi Tanzania, Yeremia Mwaipopo. Mama Bella, akasema Asajile na kumpa mkono, akasalimiana, alafu akasalimiana pia na Yeremia ambaye tayari walikuwa wanafahamiana. Asajile, karibu sana katika ofisi zangu. Nadhani kwamba ni mara yako ya kwanza kufika hapa eh? Ndio Mama Bella, ni mara yangu ya kwanza ninafika hapa ofisini kwako. Asante sana kwa kufika Asajile. Kuna jambo muhimu sana hapa ambalo nimekuitia hapa. Ndio mama, akasema Asajile kwa adabu. Jambo lenyewe linamhusu Mheshimiwa Rais, akasema Bella na kunyamaza kidogo, alafu akamweleza Sajile kuhusiana na picha zile za faragha za rais, na Sajile akashtuka sana. Watu ni washenzi kabisa, wametoa madai yote? Akauliza. Ndio, wametoa madai, wanamtaka Mathayo Murumbi. Murumbi huyu jasusi aliyekamatwa na unga wa kulevya? Ndio. Yule jamaa nadhani bado anasakwa na jeshi la polisi, akasema Sajile huku akiwa anamtizama Yeremia. Ndio, bado anasakwa na jeshi la polisi, akasema Yeremia. Kwa nini wakatoa madai ya kumtaka huyu mtu ambaye bado anasakwa na jeshi la polisi hajulikani alipo? Akauliza Sajile. Rais anafahamu mahala alipo Mathayo na hao jamaa wanajua rais kwamba anafahamu kila kitu na ndio maana wakataka madai yao. Asajile, swala ni pana sana, akasema Bella na kumueleza Asajile kuhusiana na sakata zima la kupotea kwa Mathayo Murumbi. Asajile alibaki na mshangao mkubwa sana. Baada ya kueleza yote, turejee katika kile ambacho nimekuitia hapa. Rais amegoma kutekeleza madai ya hao jamaa. Amegoma? Asajile akashangaa. Ndio, amegoma. Yuko tayari picha zisambazwe. Bella akamuelezea kwa kina Asajile kuhusiana na athari za picha zile za faragha za Rais Festus kama zitasambazwa. Baada ya kupa maelekezo marefu juu ya swala hili, nataka nikuulize swali ya Asajile. Je, uko tayari rais wako adhalilike kwa picha zake za faragha kusambazwa? Bella kauliza. Hapana mama, siko tayari kabisa kwa hilo. Siko tayari rais wangu ninayemheshimu na kumpenda adhalilike, akasema Asajile. Good. Sote hapa hakuna aliye tayari picha za rais zisambazwe. Nimezungumza na hao jamaa na kuomba wasitishe mpango wao wa kuweza kusambaza picha hizo, kwani nashughulikia maombi yao ili waweze kumpata Mathayo Murumbi. Nimeungana na IGP katika swala hili na ndio maana unamwona yuko hapa. Tunafanya jambo hili kwa siri bila rais mwenyewe kujua. Atashangaa tu swala hili limeshamalizika kimya kimya na hatajua nini ambacho kimetokea, hivyo ni siri yetu kubwa sana. Asajile, nadhani kwamba umesikia yale yote ambayo niliyokueleza na umeelewa, hivyo ninakuomba, niko chini ya miguu yako, ukubali kujiunga nasi kuzuia picha zile kusambazwa. Tafadhali sana Asajile, akasema Bella. Asajile akafikiri kwa muda mrefu akasema, sitaki rais adhalilike na niko tayari kabisa kushiriki katika mpango huo, japo ni kitu cha hatari sana endapo kama rais atafahamu, akasema Asajile. Asante Asajile kwa kukubali na kuhakikisha kwamba rais hatafahamu chochote kile, akasema Bella. Asajile, usihofu ndugu yangu, tunafanya kumsaidia rais, akasema Yeremia. Asajile, katika swala hili kuna msaada ambao tunahitaji kutoka kwako. Kitu gani mnakihitaji Mama Bella? Akauliza Sajile. Tunafahamu mahala alipo Mathayo Murumbi, yupo katika ofisi za SNSA. Tunataka kutuma watu waingie hapo na kuweza kumchukua ili tumkabidhi kwa hao jamaa na tumalize kabisa hili jambo, lakini hilo jengo lina ulinzi na ili tuweze kuingia humo ndani lazima tumpate mtu ambaye analifahamu vyema atupe maelekezo. Kuna mtu anaitwa Frank Kangole, aliwahi kufanya kazi SNSA, kwa sasa hivi anashikiliwa katika gereza la asili ambalo liko chini yako wewe. Tunataka utusaidie kuweza kumpata huyo mtu atusaidie, akasema Bella. That is impossible. Hilo swala ni gumu sana. Akimaanisha kwamba haiwezekani, akasema Sajile. Hicho ndicho ninachotaka kutusaidia Sajile. Mtu huyo ni muhimu sana kuweza kumpata ili atupe maelekezo na tunaweza kutuma watu wetu kule SNSA kwenda kumchukua Mathayo Murumbi na tulimaliza kabisa hili jambo, akasema Bella. Frank Kangole ni kwa amefungwa katika gereza la asili ambalo liko chini ya idara yangu mimi.
Huyu ni mfungwa ambaye nilipewa maelekezo maalum na rais mwenyewe kwamba akae hadi pale atakapoona yeye mwenyewe kwamba inafaa ndipo atakapomwachia, na analifuatilia kwa ukaribu sana taarifa zake. Siwezi kabisa kwa namna yote kuweza kumtoa hapo gerezani, akasema Asajile. Asajile, huyu mtu ambaye aliyekueleza Mabela ni muhimu sana katika misheni hii. Shida yetu ni moja tu, atupe taarifa za namna ya kuweza kuingia katika jengo la SNSA ambalo yeye analifahamu vyema, akasema Yeremia. Hakuna mtu mwingine ambaye mnaweza mkampata na akatoa taarifa hizo? Akauliza Sajili. Idara ya SNSA ni idara ya siri sana, ni vigumu sana kuweza kufahamu hata watumishi wa idara hiyo. Frank ndiye pekee ambaye tunaamini kwamba anaweza kutusaidia sana, akasema Bella. Ugumu namna ya kumtoa Frank hapo gerezani. Rais akifahamu kwamba Frank ametolewa gerezani utaibuka mgogoro mwingine mkubwa sana, akasema Sajili. Usiwe na hofu Sajili, hata kama likitokea la kutokea, mzigo wote nitaubeba mimi. I can handle him. Akimaanisha kwamba na mudu, akasema Bella. Wasiwasi wangu mwingine ni kwamba Frank hawezi kutoa ushirikiano bila kuahidiwa kitu. Atajua taarifa mnayohitaji ni ya muhimu sana kwenu, hivyo lazima atataka apewe kitu fulani kwanza ndipo akubali kutoa taarifa hiyo ambayo mnayohitaji, akasema Sajili. Unadhani kitu gani ambacho anaweza kuhitaji? Money, akimaanisha pesa, akauliza Bella. Freedom, akimaanisha uhuru, akasema Sajili. Ili atoe taarifa hiyo lazima atahitaji kuwa huru. Give him freedom, akasema Bella kwamba mwachie huru. Samahani Mabela, lakini mimi sina nguvu ya kuweza kumwachia mfungwa yote katika gereza la siri. Mwenye nguvu hiyo ni rais peke yake. Ninamaanisha kama Frank akitaka uhuru huo, muhakikishie kwamba pale atakaposaidia watu wetu waweze kuingia SNSA basi atakuwa huru, akasema Bella. Hapo sijakuelewa Mabela, akasema Sajili. Ni hivi Asajili, Frank ataondolewa gerezani kwa muda ili kumhakikishia kwamba atakuwa huru pale atakapotoa ushirikiano. Utakapomkabidhi kwetu tutazungumza naye na kumshawishi akubali, alafu baada ya kutupa maelekezo tunayotaka tutamuondoa, akasema Yeremia. Na Sajili akapata mshtuko mkubwa. Yaani unamaanisha tumuue? Akauliza Sajili. Ndio. Baada ya kufanya siri hii lazima tumuondoe, kwani hatuna uwezo wa kuweza kumwachia huru, na tukimrejesha gerezani bado ataendelea kuwa hatari kwetu, hivyo lazima tutamuondoa ili kuweza kufuta kabisa ushahidi wowote ule, akasema Bella. Kama akiuawa utakuwa ni mgogoro mwingine tena. Unaweza kufanyika uchunguzi na mzigo wote ukaniangukia mimi, akasema Asajile. Usihofu Asajile, Frank ataendelea kitaalamu sana, alafu atarejeshwa gerezani akiwa tayari ameshakufa, akasema Bella. Isitoshe rais atapata taarifa kwamba kuna mfungwa amefariki ghafla gerezani na hawezi kabisa akafuatilia, kwani ana mambo mengi sana kwa wakati huu na hawezi kabisa kupoteza muda wake kuchunguza kifo cha mfungwa mmoja, akasema Yeremia. Asajile, tunafanya haya kwa ajili ya kumnusuru rais na aibu kubwa ambayo ataipata endapo picha hizo zitakaposambazwa. Bella akaendelea kusisitiza. Baada ya mashauriano, Asajile akakubali kwenda kumtoa Frank Kangole gerezani. Baada ya Asajile na IGP Yeremia kuondoka, Bella akampigia simu Kasiano kumjulisha kuhusu mambo yanavyokwenda. Alafu Kasiano akamtuma naibu waziri Cleophas kumfuata Asajile Mrabwa ofisini kwake kwa ajili ya kwenda kumchukua Frank. Zali aliwasili Ikulu kuonana na rais kama alivyokuwa ameomba. Karibu sana Zari, akasema Rais Festus. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais, akasema Zari. Awali ya yote nataka kujua maendeleo ya Matayo Murumbi. Tunashukuru Mungu, Matayo anaendelea vyema kabisa na anakushukuru sana kwa msaada wa damu. Nimefurahi kusikia anaendelea vizuri. Namwombea apone haraka. Mheshimiwa Rais, nimekuja hapa kwa mambo mawili makubwa. Kwanza, tunataka kumhamisha Matayo Murumbi. Kumhamisha, mnataka kumpeleka wapi? Akauliza Rais Festus. Tunataka tumpeleke sehemu salama zaidi. Tumefikia maamuzi hayo baada ya kujadili kwa kina na kumshirikisha hata Matayo mwenyewe, hivyo nimekuja hapa kuomba msaada wako, akasema Zari. Hamuamini kama SNSA kuna usalama? Nadhani kwamba ni sehemu yenye ulinzi wa kutosha na zaidi ya yote pale madaktari ambao watamhudumia kwa saa 24. Mheshimiwa Rais, hatuna imani na mtu yeyote kwa sasa hivi, hata ndani ya SNSA tunaamini kwamba wajamaa wanaweza kuwa wamepenyeza mizizi yao. Taarifa zinaweza kufika kwa hawa jamaa kwamba Matayo Murumbi yuko SNSA na wanaweza wakafanya kila waliwezalo kuhakikisha kwamba wanammaliza. Kama mmeafikiana na Matayo Murumbi ahamishwe, mimi siwezi kuwa na kipingamizi. Ninachokitaka kujua mnampeleka wapi ambako kutakuwa salama zaidi ya SNSA, akauliza. Nimekuja tusaidie katika hilo Mheshimiwa Rais, tunahitaji makazi salama, akasema Zali. Kule katika shamba la mazoezi la makomando nako pia hakuko salama tena. Hatuna imani na kule pia, hatutaki kukaa sehemu moja kwa muda mrefu, tunahisi kabisa hata kule watakuwa wameshaweza kugundua tayari. Tunataka sehemu nyingine, akasema Zari. Na Rais Festus akainamisha kichwa akatafakari kwa muda akasema, sehemu pekee ambako naweza kuwasaidia kwa sehemu ambako naamini kwamba ni salama ni katika ile nyumba ambayo niliyomnunulia Zandile. Ni sehemu salama na kuna vyumba vya kutosha. Matayo Murumbi anaweza kukaa hapo na kupona taratibu. Kuhusu matibabu kuna tatizo, kwani ataendelea kutibiwa na madaktari wa SNSA. Asante sana Mheshimiwa Rais. Saa ngapi mnataka kumhamisha Matayo? Baadaye leo alasiri. Akasema Zari, sawa. Kuna mhudumu wangu nitampa maelekezo kufanya maandalizi katika hiyo nyumba kabla hamjahamia hapo. Do you trust her? Akauliza Zari. Yes, I do. Ni mhudumu wangu wa muda mrefu na nimekuwa nikimtumia hata kumhudumia Zandile hapo hapa nchini. Akajibu Rais Festus. Vipi kuhusu ulinzi? Akauliza Zari. Kuna walinzi ambao hulinda usiku na mchana. Hatuhitaji walinzi hao, tutalinda na makomando yetu ya SNSA. Unatakiwa uondoe mahali hapo kabla sisi hatujaingia huko. Akasema Zari. Sawa, nitafanya hivyo, hata mimi sina imani sana na hawa walinzi wangu hawa. Akasema Rais Festus. Kuna jambo la pili ambalo limenileta hapa Mheshimiwa Rais. Akasema Zari na kunyamaza kidogo. Kufuatia sintofahamu kuhusu namna picha zako za faragha zilivyopigwa, tunahisi kabisa kwamba miongoni mwa watu wako wa karibu kuna mtu mmoja au kadhaa wana mahusiano na hawa watu tunaowatafuta. Hilo unasema Zari, hata mimi mwenyewe nimekuwa nalifikiria sana. Kama nilivyoeleza kwamba hadi sasa hivi sijapata majibu ni namna gani picha zile zilipigwa na kuwafikia wale jamaa. Mahusiano yangu na Zandile ni asili mno, na wanaofahamu ni watu wachache sana. Nilazimika kuweza kuamini lazima tu kwamba kuna watu wangu wa karibu wamehusika katika picha zile na siri zangu nyingine nyingi tu. Akasema Rais Festus. Mheshimiwa Rais, nataka kuwachunguza watu wako wa karibu kubaini kwamba nani ana mahusiano na hao jamaa. Tunataka kuanza na wale walinzi wako ambao ulikuja nao jana usiku pale SNSA. Kwa nini mnataka kuanza na wale? Kuna kitu ambacho mnahisi kutoka kwa mmoja wao? Ndio Mheshimiwa Rais. Tungeomba tupate taarifa zao ili tuweze kuwachunguza na kubaini mienendo yao. Akasema Zali. Lakini wale walinzi niliokuwa nao jana pale ni miongoni mwa wale ninaoamini sana. Mheshimiwa Rais, huu sio muda wa kuamini watu. Yeyote hata yule wa karibu yako anaweza kukumaliza. Akasema Zari. Rais Festo akachukua simu na kumpigia kiongozi wa timu ya walinzi wa rais, akataka mtumie mara moja mafaili ya walinzi wa 4 aliyokuwa nao katika jengo la SNSA alipokwenda usiku. Baada ya dakika chache akapigiwa simu kwamba tayari taarifa hizo zimekwisha tumwa. Akatazama taarifa zile katika kompyuta zake, alafu Zari akaziweka katika diski mweko. Asante Mheshimiwa Rais, kile ambacho kilichonileta hapa nimeshakimaliza. Akasema Zari. Nitawasiliana na wewe baada ya maandalizi katika hiyo nyumba kukamilika. Akasema Rais Festus na kuagana na Zari akaondoka. Nitasikitika mno kama miongoni mwa wale walinzi wangu naoamini sana na kuwashirikisha hata mambo yangu binafsi, anatokea mmoja wao akawa anatoa taarifa zangu kwa hao jamaa tunaopambana nao, akawaza Rais Festus. Asajile Mlabwa na naibu waziri wa mambo ya ndani Cleophas Mabula waliwasili katika jengo ambalo ni gereza la siri. Ndani ya ukuta mkubwa uliozunguka eneo hilo kulikuwa kuna nyumba mbili za makazi, vile vile kulikuwa kuna jengo kubwa mithili ya bohari la kuhifadhia bidhaa, na ndani ya jengo hilo kulikuwa kuna chumba maalum chenye lift ya kushuka mita 400 chini ya ardhi, ambako ndiko ilikuwa imejengwa gereza hilo la kisasa kabisa, ambako watu wale hatari kabisa kwa nchi kama magaidi na wahalifu sugu walikuwa wamefungwa kwa maisha yao yote. Magari mawili yaliyokuwa yameongozana yaliingia hadi ndani ya jengo hilo la bohari. Asajili akashuka na kumtaka Cleophas abaki garini. Ndani ya jengo lile kulikuwa kuna vyumba vitatu vya ofisi. Akaenda katika chumba kimojawapo ambako kulikuwa na watu wawili, wakasimama na kumsalimu. Namhitaji namba 72 sasa hivi hapa tafadhali, akasema Sajili, na mmoja kati ya wale jamaa akainuka kaelekea katika chumba cha lift akashuka chini kwenda kumleta mfungwa namba 72. Keep it off book, nitamrejesha baadaye. Akimaanisha kwamba usiandike katika kitabu, nitamrejesha baadaye. Akasema Sajili, na jamaa aliyebaki ndani ya ofisi ile akazima kamera. Baada ya dakika 5 Frank Kangole akaletwa akiwa amefungwa pingu. Asajili akamchukua hadi katika gari lake akamuingiza, wakaondoka. Baada ya kutoka gerezani wakaelekea hadi katika nyumba moja ambako walifunguliwa geti akaingia. Frank akashushwa garini na kuingizwa ndani, bado alikuwa na pingu mkononi. Asajili akamtaka Cleophas wazungumze pembeni. Mtu ambaye nimetumwa nikukabidhi ni huyu. Tafadhali naomba kila kitu kiwe kimekamilika kabla ya saa 11 jioni ya leo, kwani kila siku saa 1 jioni ripoti hutumwa kwa rais kuhusu wafungwa wote waliopo katika gereza. Nadhani maelekezo yote umekwisha pewa na Mabera, si ndio? Nitajitahidi kwa kila niwezavyo ili kabla muda huo mambo yameshakamilika tayari. Sawa, baada ya kukamilika mipango yote utanijulisha, kisha tutakutana hapa, akasema Sajili, kisha wakaelekea katika chumba alimokuwemo Frank. Hello Frank, huyo hapa ni naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi, anaitwa Cleophas Mabula. Nimekutoa pale gerezani, kuna kazi ndogo hivi tunataka utusaidie, akasema Sajili. Frank akawatizama na akasema, nini mnahitaji? Kuna kitu tunataka kuweza kuchukua ndani ya ofisi ya SNSA.
Wewe umewahi kufanya kazi SNSA, unaifahamu vyema jengo lile, tunataka kuweza kutuma watu waingie kule ndani. Hivyo tunataka tusaidie kutuma maelekezo ya namna tunaowatuma, tunataka kuwatuma watakavyoweza kuingia humo ndani na kukamilisha kazi ambayo tutakuwa tumewatuma. Akasema Sajili. Frank akatazama alafu akasema, mnataka msaada wangu muweze kutuma watu wenu ndani ya jengo la SNSA? Akauliza Frank. Ndio. Tunataka tusaidie katika hilo swala kwa kuwa wewe umefanya kazi SNSA na unalifahamu vyema jengo hilo, akasema Sajili. Nao uwezo wa kusaidia namna mnavyotaka kuingia humo ndani, lakini mtakuwa tayari kwa kile nitakachokuwa nakitaka? Akauliza Frank. Unataka nini Frank? Akauliza Sajili. Nataka nitoke gerezani. Usihofu, utakuwa huru baada ya kukamilisha tu hiyo kazi tunayokupa. Akasema Sajili, na Frank akaangua kicheko kikubwa sana. That simple? Msione mimi ni mjinga kiasi hicho. Nafahamu mnachotaka kunifanyia. Nataka barua kuniachia huru yenye saini ya rais, vinginevyo siwezi kabisa kuwasaidia kwa chochote kile, akasema Frank. Sikiliza Frank, rais ndiye ambaye ametoa maelekezo wewe ufungwe gerezani kutokana na uhalifu mkubwa uliofanya. Wewe tayari ni hatari kwa nchi na maisha yako yataishia mle gerezani. Kwa namna yoyote ile rais hawezi kabisa akakuachia huru, lakini sisi tunaweza kukusaidia ukatoka gerezani. Mimi ni naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Ni vipi kama nikikusaidia ukaweza kuondoka hapa nchini na kwenda kuanza maisha yako mapya nje ya nchi? Utapewa pesa ya kutosha ya kuanzia. Ninao uwezo wa kuweza kukusaidia kwa hilo, akasema Cleophas. Uchaguzi ni wako Frank. Chagua aidha uendelee kukaa gerezani kwa maisha yako yote au ukubali kufanya kile ambacho ninachokueleza na uwe huru. Hili ni dirisha ambalo hupaswi kabisa kuliacha Frank. Kama ukiacha nafasi hii haitakuja kutokea tena. Ukifungwa katika gereza la siri umeshasahaulika, kwani ni sawa kabisa na kwamba tayari umekwisha kufa, kwani si ndugu, marafiki au familia yako ambao watakujua kwamba uko mahala uliko, akasema Sajili. Nitaaminije kama mnaonieleza ni ya kweli? Show me something that I can believe you. Akimaanisha ni kitu ambacho naweza kafanya nikaamini. Mkionyesha kitu kama fedha, nitaamini sana. Akasema Frank, hapo ulipo sasa hivi wewe ni mfungwa. Tutakachofanya sisi ni kukuondoa hapa nchini kimya kimya, kwa kuwa uwezo huo tunao, na kukusaidia fedha ambazo utakwenda kuanzia maisha mahala tunakokuwa na kupeleka nje ya Tanzania, akasema Cleophas. Mtanilipa kiasi gani kwa kazi hiyo? Akauliza Frank. Kiasi kikubwa sana cha kutosha kwenda kuanza maisha nchi itakapokupeleka, akasema Cleophas. Show me money first. Akamaanisha nionyeshe kwamba kwanza pesa. Kama nikilizika nazo basi nitaweza kuwasaidia hicho mnachokitaka. Akasema Frank. Asajili akamtaka Cleophas wazungumze. Huyu jamaa anamaanisha anachokisema, hatafanya kitu chochote kama hajaziona pesa. Can you get money anywhere? Akaonyesha kwanza, akauliza kama unaweza, akamaanisha kama unaweza kupata hela popote pale. Kama ungeweza hata kuazima tu mara akaoneshwa akalizika, alafu baadaye zitachukuliwa kujeshi zikotolewa. Bila kufanya hivyo hataweza kabisa kuwa na msaada wote kwetu, akasema Sajili. Kuhusu pesa ondoa shaka kabisa, nitapata. Kwa kuwa muda unakwenda, hebu naomba niondoke naye ili tu nikakamilishe swala la fedha kisha nikamilishe mipango, akasema Cleophas. Cleophas akamchukua Frank wakaondoka wakaelekea katika nyumba ambako alielekeza Paul Lewis. Frank, wewe hapa naitwa Paul, utakuwa naye hapa, mimi ninakwenda kushughulikia swala la fedha kisha nitarejea hapa. Tafadhali tuokoe muda wakati nikiwa nashughulikia swala la fedha, endelea kumuelekeza kila kitu Paul kuhusu jengo hilo, akasema Cleophas. Sitasema chochote kama sitaziona pesa. Unataka niseme chochote kile, weka fedha mezani, akasema Frank, na Cleophas akaondoka. Baada ya saa 2 Cleophas akarejea akiwa na sanduku lililokuwa na dola za Kimarekani, akafungua na Frank akatabasamu, akachomoa bunda moja, akalichunguza kama ni bandia, halafu akazirudisha mara pake. Fedha ziko hapo ambazo zinakuwezesha wewe kwenda kuishi katika nchi yote ile. Kama umelizika basi ni wakati wako wa kuweza kutueleza kile ambacho tunachokitaka, akasema Cleophas. Good, let's do this. Akasema Frank kwamba acha basi tufanye hivyo, na kuinua juu mikono yake ambayo ilikuwa imefungwa pingu akaitaka ifunguliwe. Sasa nataka kufahamu kile ambacho mnachokitaka ndani ya SNSA. Akasema Frank, na Cleophas akamueleza kila kitu. Nimekuelewa, lakini naomba niwaweke wazi kwamba jengo la SNSA ulinzi wake ni mkali sana. Si jengo ambalo unaweza kuvamia kirahisi, lina ulinzi mkubwa sana. Akasema Frank na kueleza kina Cleophas kuhusiana na mfumo wa ulinzi ule jinsi ulivyo pale SNSA. Akapewa karatasi la kuchora ramani ya jengo lilivyokuwa limekaa na njia za kuweza kufika kwa urahisi eneo la afya ambako ndiko aliko Mateo Murumbi. Majadiliano yalichukua zaidi ya saa 4, lakini kila walivyokuwa jitahidi kujadili bado waliendelea kukutana na ugumu. Kama ni Frank, hebu tuonyeshe njia rahisi ambayo tunaweza kuitumia tu bila hata kuwapoteza watu wetu. Akasema Cleophas akionekana kuchoka. Hakuna namna mtakavyoweza kuingia ndani ya jengo hili bila mapambano, aidha na walinzi au na silaha zilizokuwa zinaendeshwa kielektroniki. Nimewapa njia tatu ambazo mtachagua ni njia ipi mnaweza kuitumia kuingia humo ndani, akasema Frank. Lazima ipo njia rahisi ya kuruhusu kuingia humo ndani, Akasisitiza Cleophas. Hakuna njia rahisi. Kama mnataka kuingia kumchukua huyo mtu mnayemtaka, fuateni maelekezo yangu. I'm done here. Ni wakati wako sasa kuweza kutimiza ahadi yako, akasema Frank. Not so fast. Utaendelea kukaa hapa wakati nikiwa nashughulikia swala lako. Ni vipi kama nikigundulika sipo gerezani nikaanza kusakwa? Usihofu, tumekwisha maliza kila kitu, akasema Cleophas. Frank, twende nikakuonyesha chumba ambacho utakachokitumia kupumzika. You keep me here? Akimaanisha kwamba mnataka mniweke hapa? Nataka hotelini, akasema Frank. Frank, hapa ndipo sehemu salama unapotakiwa kuweza kuwepo kwa sasa. Utahudumiwa kila kitu ambacho unachokihitaji. Hautakaa kwa muda mrefu, nitakuondoa hapa nchini, akasema Cleophas na kusimama. Akamtaka Frank amfuate, akamuonyesha chumba cha kupumzikia. Cleophas atangulia mbele, akafuata Frank akiwa amelibeba sanduku la fedha na nyuma yake akiwepo Paul. Ghafla Paul akatoa sindano ndogo kutoka katika mfuko wa koti lake, ilikuwa na dawa ya kijani ndani yake. Akamrukia Frank na kumchoma sindano ile shingoni. Frank aligeuka ghafla, lakini Paul alikuwa ni mwepesi, akamwahi ngumi nzito ya uso akaanguka chini. Kisha wote wawili wakamkandamiza pale chini. Frank alichomwa sindano yenye sumu kali sana na hakuchukua muda mrefu akafariki dunia. Baada ya kukamilisha zoezi lile haraka haraka akafungwa katika mfuko mkubwa na Cleophas akampigia simu Asajile akamjulisha kwamba kazi imemalizika, alafu akaupakia mwili ule wa Frank katika gari la Paul wakaondoka. Hatimaye Matayo Murumbi alihamishwa kutoka SNSA na kupelekwa katika nyumba ya rais. Ilikuwa ni nyumba kubwa na nzuri yenye vyumba vingi sana. Tayari kulikuwa na mhudumu maalum ambaye alikuwa amewekwa na rais kwa ajili ya kuweza kuwasaidia kazi kwa muda watakao kuwekwa pale. Walinzi wa rais waliondolewa na makomando wa SNSA wakashika usukani wa ulinzi wa nyumba ile. Ruby Nazari bila kupoteza muda akachagua chumba kimoja, wakaandaa ofisi ambayo wataitumia kuendesha operesheni yao. Walipohakikisha kila kitu kimekaa sawa, wakaenda kumtazama Matayo. Asanteni sana kwa namna mlivyoshughulikia kuhakikisha kwamba ninakuwa niko salama, akasema Matayo. Hata hivyo hakuna muda wa kupumzika, kazi lazima iendelee. Nataka kujua wapi ambapo tumefikia. Nini kinaendelea? Akauliza Matayo. Kwa sababu naendelea na kuwachunguza wale walinzi wa rais kujua kama kuna mmoja wao ambaye anawasiliana na hawa jamaa tunaowatafuta. Vile vile naendelea kumchimba zaidi Zandile, akasema Ruby. Hatuna tena kitu kingine cha kuweza kuchunguza zaidi ya hao walinzi, Matayo akauliza. Kwa sasa hivi hatuna, Matayo, akasema Zari, na ukimya ukatawala. Ladies, give me a minute to think. I will call you, akasema Matayo. Ruby na Zari wakatoka. Aliambiwa kwamba nipeni dakika kama moja hivi niweze kufikiria nitawapigia. Matayo akafumba macho na kuzama katika mawazo na tafakari nzito. Akarejesha kumbukumbu toka alipokuwa ameanza kuchunguza lile swala hadi tukio lilikuwa limepeleka akapigwa na risasi nyumbani kwa mchungaji Lucas. Baada ya kurejesha kumbukumbu ya tukio lile kwa zaidi ya mara moja, akataka kuinuka, akahisi maumivu makali na muda huo huo muuguzi akaingia na kumtaka alale. Matayo akatuma kwamba awaite akina Ruby ambao walifika mara moja. Nimetafakari sana, nimeona lile tukio pale nyumbani kwa Lucas ni zuri kuendelea na uchunguzi wetu. Kama nilivyowaambia awali kwamba nyumba ile ya mchungaji Lucas lazima itakuwa ilikuwa imefunga kamera za siri, na ndio maana wale jamaa wakaweza kugundua kwamba tuko pale tunazungumza naye kuhusu kifo cha mchungaji Adam. Hawataki kifo cha mchungaji Adam kichunguzwe. Wanahofu kwamba kuna kitu kinaweza kugundulika, na ndio maana hata siku ile tulipokwenda kumuuliza Nabii Mkuu Kasian sababu ya Adam kwenda Morogoro, tulifuatwa shuleni na kushambuliwa. Leo tena tumemchunguza Lucas kuhusu kifo cha Adam, wakamuua. Kuna kitu katika kifo cha mchungaji Adam, akasema Matayo. Lazima kuamini kwamba kuna kamera za siri zilifungwa nyumbani kwa mchungaji Lucas, ambaye siye peke yake anayechunguzwa bali ni wachungaji wote. Nataka tuweke mtego mdogo tu ili tupate uhakika kama ni wachungaji wote wa kanisa lile wanachunguzwa. Katika ile orodha ya wachungaji tumchague mmoja. Tumpigie simu na mpigaji amwambie kwamba anataka kumpa taarifa za sababu za kifo cha mchungaji Lucas. Amdokeze kwamba Lucas hakufa katika ajali ya moto kama inavyodaiwa, bali kuna sababu nyingine. Mpigaji aweke miadi ya kuonana na mchungaji huyo sehemu fulani ili amueleze kila kitu kuhusu kifo cha mchungaji Lucas. Kama kweli wanafuatilia mawasiliano yao, basi hao jamaa wanaofuatilia wataingiwa na hofu kubwa na lazima watachukua hatua za kudhibiti huyo mchungaji ili asionane na mtu aliyempigia simu hiyo. Baada ya kujisha kwamba wanafuatiliwa, ndipo tutaanza kutafuta majibu ya maswali kwa nini wanafuatiliwa. Mataka nyamaza. Ni misheni hatari, kwani hao jamaa watakachokifanya ni kuua. Hivyo tunapaswa kuweza kujiandaa vilivyo kuweza kumlinda huyo mchungaji. Hapo lazima tujipange vizuri sana, akasema Matayo na kufumba macho akisikitika. Nini Matayo? Akauliza Ruby. Nani ataongoza misheni hiyo? Hii ni misheni hatari sana, kwani sisi tunawekea mtego hao jamaa na wao wanaweza akatuwekea mtego pia. Msahau hao jamaa ni watu hatari sana. Hivyo Matayo akatishana na Ruby. Matayo, kuna kitu ambacho hatukuwa tumekujulisha, akasema Ruby. Kitu gani?
Baada ya tukio la jana tuliamini kwamba utachukua muda hadi uweze kupona na urejee katika misheni, hivyo tukamuomba Nawali aje tusaidie wakati huo unaendelea kupona taratibu. Nawali? Matayo akashangaa. Ndio, akajibu Ruby. Umepataje mawasiliano yake? Niliwahi kuuliza ukasema kwamba hujui mara aliko na huna mawasiliano naye. Niseme Matayo nilikudanganya, akasema Ruby, na Matayo akamtazama kwa sekunde kadhaa alafu akasema, amesemaje Nawali baada ya kuomba aje kutusaidia? Amekubali na hivi sasa yuko ndegeni akija Tanzania. Tunategemea atawasili hapa kuanzia saa 11 jioni, akasema Ruby. Anyway, sitaki tuzungumze chochote kwa sasa. Kama Nawali akifika basi atakuwa ni msaada mkubwa sana, kwani yule ni mmoja kati ya watu tunaowaamini katika mapambano. Matayo, najua kwamba hujafurahi kwa kuto kushirikisha swala hili la kumuita Nawali, lakini hatukuwa na namna nyingine ya kuweza kufanya, kwani mission inatakiwa kuendelea na hatuna mtu mwingine ambaye tunaweza kumwamini atashika nafasi yako zaidi ya Nawali. Mimi na mwenzangu Zali hatuna uwezo mkubwa kama mlionao wewe na Nawali. Usihofu Ruby, hakuna kilichoharibika. Isitoshe hata mimi mwenyewe muda mfupi uliopita nilikuwa namfikiria Nawali. Kama angelikuwa karibu angetoa msaada mkubwa sana katika mission. Ulifanya kitu kizuri kumuita, akasema Matayo. Asante sana Matayo. Kuhusu kumpigia simu mchungaji, kuna namna ambavyo ninavyoweza kufanya ili nitumie simu yangu, lakini hao jamaa kama wakinitafuta basi ionekanike ni simu kutoka nje ya mkoa, akasema Ruby. That's why I love you Ruby. Tumia uchawi wako katika swala hilo, akasema Matayo. Na Ruby akatoka kwenda kuchukua kompyuta yake. Zari, mara tu baada ya Ruby atakapofanikiwa kuweza kumshawishi huyo mchungaji kuonana naye jioni ya leo, basi utaandaa makomando yetu kwa ajili ya mission hiyo ya jioni ya leo, akasema Matayo. Matayo, utanisamee but I'm not going, akasema Zari kwamba siendi. You are not going? Akauliza Matayo. Kwamba uendi? Yes, I'm not going. I trust only you. Hivyo kama we haupo na mimi siwezi kwenda kokote kule. Akimaanisha kwamba siendi ndio na kuamini wewe peke yako. Kama wewe haupo na mimi siwezi kwenda pia kokote kule. Sikiliza Zari, unaniamini mimi na mimi namuamini Nawali. She's good, akasema Matayo. Utanisemea Matayo, I trust only you. Akasema nakuamini wewe tu, akasema Zari. Okay, siwezi kulazimisha kama hujisikii kwenda huko, akasema Matayo. Na Ruby akaingia akaketi sofani na kuanza kazi. Kuna mchungaji anaitwa Zabloni Mkigwa, naye ni mmoja kati ya wachungaji wa kanisa la Injili la Wokovu anayeshughulika na masuala ya maendeleo ya wanawake na vijana wa kanisa hilo. Hebu tumpigie huyu, akasema Ruby. Sawa, mpigie simu, akasema Matayo. Ruby akachukua simu yake akampigia mchungaji Zablon na kuweka sauti kubwa ili kila mtu pale ndani aweze kusikia. Halo? Akasema mtu aliyepokea simu upande wa pili. Halo, natumai nazungumza na baba mchungaji Zablon Mkigwa. Ndio mimi, nikusaidie nini mpendwa? Akauliza mchungaji Zablon. Baba mchungaji, kwanza kabisa poleni sana kwa msiba mchungaji Lucas. Ah, asante sana. Ni mapenzi ya Mungu. Baba mchungaji, naitwa Marieta. Kuna jambo ambalo nataka nikufahamishe kuhusu kifo cha mchungaji Lucas. Kitu gani mpendwa? Akauliza mchungaji Zablon. Mchungaji Lucas hakufariki katika ajali ya moto kama inavyodaiwa. Lucas na familia yake walifariki kwa ajali ya moto jana usiku, akasema Zablon. Baba mchungaji, nataka kuonana na wewe. Kuna mambo mazito sana ambayo nataka nikueleze kuhusu na kifo cha mchungaji na familia yake. Naamini katika simu utaweza kunielewa, akasema Ruby na kukawa kimya. Baba mchungaji, akaita Ruby. Umenishtua sana Marieta. Tafadhali naomba tuonane baba mchungaji ili nikueleze kila kitu ninachokifahamu kuhusu kifo cha mchungaji Lucas. Kwa leo tuna mkesha wa kumwombea marehemu Lucas na familia yake, hivyo sitakuwa na nafasi ya mazungumzo. Baba mchungaji, naomba tuonane jioni ya leo kabla ya mkesha kuanza. Nitakufuata hapo hapo kanisani. Tutazungumza kwa dakika chache kisha tuendelee na ratiba zako, akasema Ruby. Na baada ya muda Zablon akasema, kuna mgao uko hapa kanisani, tuonane hapo saa 12 za jioni. Utakapofika utanijulisha na mimi nitakufuata hapo, akasema mchungaji Zablon. Asante sana baba mchungaji, tutaonana hiyo jioni, akasema Ruby na kukata simu. Very good. Kama watakuwa wanafuatia mazungumzo hayo, basi hivi sasa watakuwa wanajiandaa namna ya kuweza kumdhibiti mchungaji Zablon. Watakuwa wameingiwa na hofu kwamba Zablon anakwenda kuelezwa siri ya kifo cha mchungaji Lucas. Tayari tumemweka hatarini mchungaji Zablon, hivyo ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunamlinda. Hawataweza kumua kwa sasa, kwani lazima watataka kumfahamu mwanamke huyo ni nani na watataka pia wampate ili waweze kumhoji, kwani wanaamini kwa namna lazima ana mahusiano na sisi. Nataka watumwe sasa hivi makomando hapo kanisani wakaanze kuchunguza eneo ambalo mchungaji Zablon na Ruby wamepanga kukutana. Wakiwa katika eneo hilo la kanisa, wanatakiwa kuchunguza kama kuna mtu yeyote yule ambaye watamtilia shaka na watoe taarifa. Naamini kama hao jamaa wamefuatilia mazungumzo kati ya Ruby na mchungaji Zablon, nao pia watatuma watu wao hapo kanisani. Hivyo lazima watu wetu wawe makini sana kuweza kuwabaini watu wao haraka sana. Akasema Matayo. Na Zara akampigia simu mkuu wa makomando akamtaka afike pale mahala walipo mara moja akiwa na makomando 8.
Lewis alirejea katika ofisi yao na kuwaita viongozi wengine wa Black Mafia katika kikao cha dharura. Nimetoka kuonana na mtu ambaye amewahi kufanya kazi katika idara ya SNSA na analifahamu vyema jengo hilo lilivyo, na kubwa ni kupata ramani ya jengo hilo jinsi ambavyo tunavyoweza kuingia humo ndani na kumchukua Mateo Mulumbi. Amenichorea ramani ya jengo ilivyo, lakini kuna ugumu namna ya kuweza kuingia humo ndani. Si jengo ambalo linaweza kuingilika kirahisi kutokana na ulinzi mkali uliopo mara hapo. Kuna walinzi zaidi ya 10 ambao wametawanyika sehemu ya nje ya jengo hilo wakilinda usiku. Ukiacha walinzi hao wa nje, kuna silaha zimefichwa sehemu mbalimbali ya jengo ambazo zinaendeshwa kwa kompyuta, na hizi ndizo hatari kabisa, lakini jamaa amezionyesha katika ramani mara zilipo. Akasema Pona kuzitoa ramani zile akawaonesha wenzake wakaanza kuzijadili. Kwa ujumla kuna ugumu mkubwa wa kuweza kufika mahali alipo Mateo Mulumbi, na ugumu wenyewe unasababishwa na silaha hizo ambazo zinaendeshwa kwa kompyuta. Akasema Po na kuwatazama wenzake. Pamoja na ugumu unaoonekana kuwepo, lakini kwa namna yote ile leo lazima tuingie katika jengo hilo na kumchukua Mateo Mulumbi. Si zaidi ya jeshi, hivyo hatupaswi kuogopa. Kuna kitu kingine ambacho mnapaswa kuweza kukifahamu kwamba jengo hilo la SNSA haliko mbali sana na Ikulu, hivyo ni eneo ambalo lina ulinzi mkali na kuzidi kulifanya zoezi la kuingia ndani ya jengo hilo kuwa ni gumu sana. Hata hivyo kuna njia moja tu ambayo inaweza kutusaidia kuweza kuingia ndani ya jengo hilo. Tutatumiwa e-bomb. Akasema Pona kunyamaza kwa muda. Linaitwa electromagnetic bomb. Kwa kifupi ni e-bomb. Hili hapa ni bomu ambalo likipigwa mahali fulani basi vifaa vyote vya kielektroniki vilivyoko eneo hilo haviwezi kufanya kazi tena. Umeme utakatika, magari yatazima, simu hazitafanya kazi. Kwa ujumla mfumo mzima wa kielektroniki wa mahali hapo hautafanya kazi kwa muda fulani. Kwa kuwa SNSA kila kitu chao kinaendeshwa kielektroniki, basi hakuna kitu ambacho kitakachoweza kufanya kazi, hivyo kutupa nafasi sisi ya kuweza kuingia na kumchukua Mateo Mulumbi. Akasema Pona. Majadiliano kuhusiana na swala lile yakaendelea. Wakati majadiliano yakiendelea, mtu mmoja akamfuata Po na kumuita pembeni. Kuna nini Damas? Akauliza Po. Po, kuna tatizo subject 6. Akasema Damas. Tatizo gani tena? Akauliza Po. Kuna mazungumzo nimeyapata ambayo ni vyema kuyasikiliza. Akasema Damas na kuongozana na Po hadi katika kompyuta yake akacheza mazungumzo yale ambayo alikuwa ameyapata. Sura ya Po ikabadilika baada ya kusikiliza mazungumzo yale. Haya mazungumzo umeyapata saa ngapi? Akauliza Po. Dakika chache zilizopita. Akasema Damas. Good job Damas. Hebu nitumie rekodi katika kompyuta yangu alafu endelea kumfuatilia na chochote kile ambacho utakachokipata basi nijulishe tafadhali. Akasema Pona kuelekea ofisini kwake akampigia simu Nabii Kasiano, lakini simu iliita bila kupokelewa. Akapiga mara ya pili, simu haikupokelewa. Mkuu Kasiano inawezekana leo ametingwa na mambo mengi na ndio maana hapokei simu. Hata hivyo kama mkuu wa Black Mafia lazima nifanye maamuzi ambayo naamini kabisa hata mkuu Kasiano angeyafanya hayo. Akawaza Pona kurejea katika chumba cha mikutano walimokuwepo wenzake. Ndugu zangu, kuna jambo jingine limejitokeza hapa. Damas amenasa maongezi kati ya subject 6 ambaye ni mchungaji Zablon na mwanamke mmoja ambaye hatujaweza kumfahamu bado. Akasema Pona kuwachezea wenzake yale mazungumzo kati ya mchungaji Zablon na Ruby wakayasikiliza. Naamini mwanamke huyu ni mmoja kati ya watu wanaoshirikiana na Mateo Mulumbi, kwani ni wao pekee ambao wanaofahamu mpaka sasa hivi kwamba Lucas aliuawa kwa risasi kabla ya nyumba yake kuteketezwa kwa moto. Kwa kuwa usiku wa leo tuna mission ya kwenda kumchukua Mateo Mulumbi SNSA, basi tutakuwa na mission nyingine pia ya kumchukua mwanamke huyu anayekwenda kuonana na mchungaji Zablon. Lakini nini hasa malengo ya mwanamke kwenda kumueleza mchungaji Zablon kwamba Lucas aliuawa kwa risasi? Akauliza John Mkizi. Hata mimi sifahamu nini hasa malengo yao, ila tutafahamu tu baada ya kumpata. Jamani, hawa watu wanazidi kusogea karibu. Nahisi kabisa kuna harufu ambayo ni wameinusa pale kanisani, na ndio maana wanacheza mahala hapo hapo tu. Nataka kuweza kuanzia jioni ya leo tuanze kuwafagia, tukianza na kiongozi wao Mathayo. Tukimpata pia mwanamke huyo atatuongoza waliko wenzake. Na wakumbusha kwa namna yote mwanamke huyo hatakiwi kuuawa, bali tunatakiwa kuweza kumpata akiwa hai ili aweze kutuonyesha mahala waliko wenzake. Akasema hapo. Vipi kuhusu mchungaji Zablon? Jamaa mwingine akauliza. Huyu anatakiwa achwe hai pia. Ameua mchungaji Lucas jana, na leo hii akiondolewa mwingine watu wataanza kuwa na wasiwasi na maswali kwamba nini kinachoendelea kwa wachungaji wa kanisa lile, na jeshi la polisi linaweza likaanza uchunguzi wake, jambo ambalo mkuu hataki litokee. Hivyo kwa sasa mchungaji Zablon ataachwa hai ili tuendelee kumfuatilia kwa ukaribu sana, kwani maneno ya yule mwanamke kuhusu kifo cha Lucas yataendelea kumtesa sana. Akasema hapo. Katika matukio kadhaa yaliyopita, wa jamaa kila waendako wamekuwa wakitanguliza mtu au watu, na nyuma yao kuna timu ya ziada kwa ajili ya kuweza kutoa msaada. Hivyo tusilisahau hilo, ili wale tutakao tumewatuma huko wawe na timu ya msaada endapo kama kutatokea shambulizi Kwa sababu naamini kabisa mwanamke huyo kama anashirikiana na akina Mathayo Mulumbi hatakuwa peke yake. Akasema John. Nalifahamu iliyotatuma timu ya watu 7, watu watatu wataendesha zoezi la kuweza kumchukua mwanamke huyo na wengine wanne watakuwa kwa nyuma yao ili kuweza kutoa msaada. Akasema pona mipango ikaanza kuandaliwa mara moja ya namna misheni zile mbili zitakavyoweza kutekelezwa kwa pamoja. Cosmas na Marcelo makomando kutoka SNSA waliwasili katika kanisa la Injili ya Wokovu ambalo kwa siku huzuni kubwa ilikuwa imetanda kufuatia kifo cha mchungaji Lucas. Waumini walikuwa ni wengi sana eneo lile na ndani ya jengo la kanisa ibada ilikuwa inaendelea. Kama alivyopewa maelekezo, Cosmas na Marcelo wakaelekea katika mgawa ambao alikuwa uko mbali kidogo na jengo la kanisa. Ni mgawa mzuri sana ambao hutoa huduma ya chakula kwa waumini ambao hufurika kwa mamia pale kanisani. Hakuingia na gari mahala pale. Kazi waliokuwa wamekwenda kuifanya pale ilikuwa ni kufanya uchunguzi na maandalizi ya mission inayotarajiwa kufanyika pale jioni. Kila mmoja alikuwa amechukua meza yake na kuagiza kile ambacho alichokuwa anakitaka, huku wakiwa wanaendelea kufanya uchunguzi na kuwasiliana na wenzao bila kugundulika. Baada ya saa 2 kutoka Cosmas na Marcelo wawasili katika kanisa la Injili ya Wokovu, makomando wengine wawili wakiwa na masanduku kama watu waliokuwa wametoka safari walifika katika hoteli kubwa iliyoko pembeni mwa kanisa lile inayojulikana kama Twin Tower Hotel. Ni hoteli inayomilikiwa na Nabii Kasiano na ilikuwa na majengo mawili yenye ghorofa 15 kila moja. Tayari walikuwa wamekwisha kupewa maelekezo na wenzao waliokuwa kwa eneo lile na kuchagua chumba kwa mujibu walizokuwa wamepewa. Baada ya kuingia katika chumba chao kikubwa bila kupoteza muda, maandalizi yakaanza. Masanduku yalifunguliwa, wakatoa kamera na kufunga, wakielekeza katika mgahawa mahala ambako Ruby na Zabron walikuwa wamepanga kukutana, kisha wakaunganisha bunduki zao za masafa marefu na kuziweka tayari. Ndiyo msikilizaji, tusubirie jioni itakapofika tuone nini kitakachotokea. Watu wameshajipanga, lakini pia kina Po wameshapanga kutuma watu wao pia mahala pale kwenda kumchukua huyo mwanamke. Tena wakatuma watu 7, watatu wataenda kuanzisha varangati na wanne watakuwa kwa nyuma kuangalia kuna jambo litakalotokea. Nani atakayemfanyia timing mwenzake na kuondoka na watu wake? Basi tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 8 msikilizaji. Director wetu niko nyuma ya mic kuendelea kujuza kinachojiri. Mambo yanazidi kubamba na kunoga kweli kweli. Kama unapata sehemu kupitia YouTube sehemu ya 7, basi ya 8 tayari iko ndani ya Simulizi Mix hapo bure kabisa. Lakini mpaka mwisho kabisa unaipata ndani ya SMix hapo, tena huko ni bila kusubiri, au sio bana? Tukutane katika sehemu ijayo kujua nini kilijiri katika simulizi tamu kweli kweli iitwayo Skendo, Skendari, yani Kashfa. Chao.